Jasho Langu, Riziki Yangu.
Kabichi ni pesa ngapi?
Hapa ni 40, kunao ya 35, hapa ni 30, kunao ya 20.
Nataka ya 40.
40 utachukua hii side sasa.
Kabeji ni pesa ngapi?
Hapa ni 20, kunao ya 25, kunao ya 30, kunao ya 40.
Nataka ya 30.
Ya 30 utapangiwa tu. Kwa majina naitwa Janet Ng'ang'a kutoka Daraja Mbili, sekta ya cabbage. Nilijiunga kwa hii sekta ya cabbage juu sikusoma sana, nilifika form 4 1997 nikamaliza, nikakaa nyumbani miaka 8 bila chochote. Ndio ndugu yangu kaniita, nikaenda nyumbani, kaniongeleza, kaniambia utaweza fanya biashara gani? Kuna pesa? Nikamwambia sina pesa.
Sana biashara hii ya cabbage ulianza na mtaji wa shilingi ngapi?
Shilingi 20,000, kaendelea nayo. Ni ndugu yangu alinikopo, alinipa mkopo wa 20,000, maliza mwaka moja nikamrudishia. Sasa niko na sangu, Mungu ameniongezea, nimejiweza kuleta na Ferrari peke yangu.
Je, ukiangalia kwamba katika biashara hii ya cabbage changamoto ni zipi ambazo umekuwa ukipitia?
Changamoto ni ile ya kwamba wakati wa mvua huwa watu nakwama.
Mama, uniwekee cabbage gunia moja.
Sasa kwama
Hiyo ya 30 30.
Nitakuwekea tu. Ya ngapi unataka ya ngapi?
Hiyo cabbage ya 30 30 niwekee cabbage 20.
20 basi, subiri kidogo na kuwekea.
Sawa.
Haya, changamoto ni ile ya kwamba wakati wa mvua huwa tunakwama sana. Taweza kwama 3 to 4 days. Kisa kwama kama umepita soko moja, utaweza tupa pesa kama 20 ama 30. Chua kufikia soko, mboga nayo imebadilika, imetoka green imekuwa yellow. Hivyo naona kwa soko huwezi uza kama ile fresh. Najua mboga fresh inajiuza. Ya pili, utaweza leta cabbage upate wakulima wamekuja soko. Wewe mnunuzi umenunua bei juu kutoka kwa shamba, mkulima amekuja kwa soko anauza bei rahisi. Si unaona sasa hapo lazima upata hasara. Hiyo siku utapata pesa.
Pengine ni kipi ambacho unajivunia na kazi yako?
Najivunia ya kwamba siwezi lala njaa, kufaa nafaa, watoto wamesoma, nimejenga, mimi nakaa vizuri, naona niko sawa na hii biashara nafurahia sana, niko sawa. Sina shida yoyote.
Pengine unajutia wewe kutoenda shule?
Shule, unajua hata ukienda shule sio lazima uachiliwe kazi. Sasa na 1000 kwa hii uwanja wetu 1000 uanze kuweka uchague mboga kidogo na rangua kidogo na weka kando ya 1000, utapata 1000 tena. Alafu next market tena ukiweka si unaona hiyo sasa pesa inaendelea kuongezeka.
Pengine kuna wasichana wadogo wako pale nje, vijana wadogo, wito wako ni upi kwao?
Nawaomba tu watafute biashara, waendelee kuongoza kazi juu kiasi hata shilingi 10 inakuwa 20. Sio lazima uandikwe ndio upate pesa. Lazima mtu ujitolee, utoke nje, uone vile nchi inaenda ama wananchi wanaendelea aje hapa nje.
Serikali unaiomba ifanye nini?
Nilisikia ya kwamba mtukufu Rais akisema kuna nyota anatoa kwa vijana. Hivyo tunawaomba awatolee haraka, ni heri tu awatolee haraka, wapewe waanze kujishoti sasa.
Naam, asante sana. Huyo ni Janet Ng'ang'a akitupambia makala haya ya Jasho Langu. Jina langu ni Kombo Alfayo kutoka kaunti ya Kisii, soko la Daraja Mbili.
Jasho Langu, Riziki Yangu.